Hallelujah. Sing hallelujah. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah.
Imekuwa ni baraka sana kwa sababu ya neema ya Mungu imekuwa nyingi pia. Tumekuwa na wakati mzuri sana kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Bwana amekuwa mwema sana na tunaendelea kumfurahia Mungu kwa neema yake kubwa.
Ni kweli.
Yes, of course, of course.
Hakika, hakika, hakika.
Na tuseme karibu sana siku ya leo tena.
Ninashukuru sana na tunamtukuza Mungu kwa neema yake kila inapoitwa leo, kwa sababu bila yeye sisi sio kitu chochote mbele ya dunia hii.
Okay, na leo natamani tuanzie, unajua tunazungumzia kuhusiana na sadaka, lakini tumeshaingia kwenye hali ya moyo, hali ya moyo wakati wa utoaji wa sadaka.
Ndiyo. Ya mioyo, yes. Ndiyo, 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 ndiyo.
Na moja ya marafiki zangu aliweza kunitumia ujumbe huu na akasema ni muhimu ushuhuda huu ukakufikia, lakini pia tutaweza pata msaada kutokea hapa, na Pastor Felix atajitambulisha baadaye.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sawa, lakini kuna mwanamke mmoja anaitwa Evelyn Okello ambaye anaishi katika mitaa ya mabanda Kibera, Nairobi nchini Kenya.
Yes, Kibera, yes.
Yes, na huyu ni mwanamke ambaye amejikuta kwenye majuto.
Ndiyo.
Kwa nini? Katika mahojiano mama huyo mwenye watoto wanne alifunguka kwa masaibu yanayochangiwa na hitaji lake la kuishi maisha bora.
Ndiyo.
Na kwa mujibu wa maelezo yake, mama huyo alikuwa akihangaika kuwatunza watoto wake peke yake, kwa maana kwamba hakuwa na mume na tayari mume wake alikuwa amefariki. Na aliposikia kwamba kuna mchungaji mwenye maombi ya nguvu ya kutisha, lakini pia na ana uwezo wa kusaidia maisha yake yakawa bora, basi hakusita kumtafuta na akiamini kwamba angemwombea ili apate mafanikio ya kifedha. Lakini alipofika kwa mchungaji huyo, alimtaka ampatie apande mbegu ya 15,000 za Kikenya ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 270,000 ambazo alilazimika kumpatia mchungaji huyo kama mbegu.
Kama mbegu. Oh.
Huyu mwanamke Okello alikuwa ameambiwa na aliyemtambulisha kwa mchungaji huyo kwamba maombi yake yalikuwa na nguvu sana kiasi kwamba angeweza kumrudishia pesa yake yote alikuwa ameipanda kama mbegu
Kwamba ingezaa.
yani ile mbegu ingefanya kazi ndani ya wiki moja tu. Huyu mwanamke yale mahitaji yake yote ya kifedha yangeisha, kulingana pia na namna ambavyo mchungaji aliomba. Lakini kwa mujibu wa mama huyo, aliamua kukopa pesa hizo kwa rafiki yake, ambaye huyo rafiki yake alichukua mkopo kwa niaba ya yule mwanamke. Lakini siku zimepita bila yeye kuona muujiza wowote, na badala yake mambo yamekuwa magumu zaidi.
Magumu.
Mkopo ambao rafiki yake alikopa kwa niaba yake sasa umeongezeka hadi kuwa 38,000 sawasawa na 685,000 za Kitanzania.
Oh. Zaidi ya mara 100.
Yes. Kwa hiyo kutokana na riba ambazo hazikulipwa, na huyu mwanamke amekiri kwamba mambo yamekuwa magumu sana, na anasema nimepoteza matumaini.
Ndiyo.
Huu ndio ushuhuda ambao niliambiwa nikabidhi kwako.
Okay, asipoteze matumaini.
Ila kama tulivyotangulia kusema huko nyuma, sadaka sio mbegu. Na watu tusirudi kwenye hayo makosa tunavyosikia sauti hii. Sadaka sio mbegu. Sadaka inabaki kuwa sadaka. Ila imani na neno la Mungu linaweza kuwa mbegu. Ila sadaka kama sadaka sio mbegu. Kwa hiyo aliaminishwa kitu ambacho hakipo, na watu wengi wameaminishwa kwenye hayo mambo. Nini kimetokea mwishoni mwa siku? Wamekuwa na uchungu, maana wamekwama, wamekuwa na hasira, wamekuwa na manunguniko, maana matarajio yao hayakuwa vile walipokuwa wanatarajia, imekuwa ni tofauti. Kwa mtu wa namna hiyo, mwishoni mwa siku ndani yake kutakuwa na uchungu, manunguniko, malalamiko, kuto kusamehe, na mwishoni mwa siku atakuwa anamtizama yule mtu, na anapomtizama manake amefunga mlango wa kumwangalia Mungu. Kwa kama anasikia maneno haya kokote aliko, anatakiwa asamehe, anatakiwa aachilie, anatakiwa abadilishe mtizamo wake. Najua mzigo umekuwa ni mkubwa wa mkopo, lakini inawezekana huo mzigo sio mkubwa hivyo kulikoni ule wa uchungu, hasira, manunguniko. Yaani ile hali ya moyo wake haiwezi kumpa mlango wa kufanikiwa. Arudi kwa toba ya kweli, amwambie Mungu, nilikosea kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya upumbavu, kwa sababu ya kuto kuijua kweli, na hali wewe kweli umeiachilia. Akimsihi Mungu msamaha, atashangaa huo mzigo unashuka. Akisamehe, akiachilia, utashangaa moyo wake unakuwa huru. Yule mdeni, amini yule ambaye anamdai, atashangaa hata ile pressure ya kumdai inapungua. Kwa sababu maandiko yanatuambia Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume na sisi?
Ni nani?
Kwa tutafute kuwa upande wa Bwana, upande wa Mungu wetu, ili vitu vingine viweze kuwa vyepesi.
Sawa, asante sana. Pastor Felix, karibu ujitambulishe na leo pia umshukuru Mungu kwa ajili yetu. Yes, karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyotamka jina langu naitwa Felix, lakini mimi ningefurahi zaidi niitwe mwanafunzi wa Yesu.
A new name, mwanafunzi wa Yesu.
Mwanafunzi wa Yesu.
Yes. Kwa hiyo tuachane na Felix, tuanze sema mwanafunzi wa Yesu.
Felix ni jina langu sawa ukilitumia, lakini pastor, mchungaji.
Okay.
Nadhani nikiitwa mwanafunzi wa Yesu ni mzuri zaidi, maana mwanafunzi kila wakati, kila siku ni kujifunza.
Okay.
Ndio,
Kwa kimsingi tukuite
mwanafunzi wa Yesu. Felix, mwanafunzi wa Yesu.
Sawa, imekaa vizuri sana. Karibu mshukuru Mungu kwa ajili yetu.
Basi tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tuseme nini mbele zako sana wakati kama huu? Wewe ni mwaminifu na wa kweli, na ni neno jema tukushukuru wewe, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa neema na wema wako juu yetu. Tunakushukuru kwa wema na neema yako juu ya watu wako wanaokufuatilia na kukusikiliza sana wakati kama huu, ili Mungu upate kuwafundisha. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya chombo hiki cha habari na watumishi wako wanachokiongoza kipindi hiki kwa ajili ya watu wako. Tuseme nini mbele zako sana wakati kama huu? Uturehemu, utusamehe na wasikilizaji wako, neema na ukuu wa uwezo wako ukawe dhahiri ndani ya wasikilizaji wako na ndani yetu, na mtumishi wako, neema yako izidi maradufu kwa ajili ya watu wako. Heshima na utukufu ni za kwako, Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, amen.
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 Imekaa vizuri sana na asante pia kwa ajili ya wakati huu, umekuwa ni wa baraka sana.
Ndio.
Pastor, tunaendelea na somo
Tunaendelea na somo hakika.
na tumepokea shuhuda na tumepokea messages na tunaamini kwamba mpaka mwisho wa somo hili tutakuwa tuna hatua kubwa tumeipiga.
Ndio. Hakika mimi namwamini Mungu.
Na umekuwa shuhuda pia wa simu ambazo zimekuwa zinaingia. Na ninashukuru pia kwa sababu kuona sehemu ya makuhani wanajisubmit, makuhani wengine ambao ni viongozi wa madhehebu wanasubmit na wanakiri kabisa kwamba tunahitaji msaada.
Yes. Hakika, hakika.
Na tulikuwa tunazungumza na Grace herself, amekuwa shuhuda pia juu ya hili. Na pia amekuwa akizungumza pia, sio kama anakusingizia, maana ameshajiandaa kuandika. Na leo ana nafasi pia kumkaribisha Pastor Cosmo Francis na moja kwa moja yeye ndiye atakaye kuleta.
Atakaye, okay, sasa.
Okay. Na Pastor Felix yeye amesema ni mwanafunzi wa Yesu.
Mwanafunzi wa Yesu.
Yes.
Sasa sijui mimi nimjitaje.
Wewe
Maana kila somo lazima niandike. Sasa sijui mwandishi wa Mchungaji Pastor Cosmo, karibu.
utakuwa mwandishi wa Yesu.
Mioyo yetu ina shauku ya kuweza kupata kile ambacho kimeandaliwa kwa siku ya leo.
Ninashukuru sana. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Tuandae mioyo yetu kwa ajili ya neno lake, kwa ajili ya Roho wake. Bado tunayo safari ya kupata ufahamu. Kama nilivyosema, nimekuwa nikirudia maneno kwamba tunahitaji kulisha nafsi yetu na ufahamu. Na ufahamu ambao tunatakiwa tuulishe, lazima tubalance. Mwilini tunajua vitu vingi, lakini rohoni tunajua vitu vichache. Kwa tulishe ufahamu wa nafsi zetu, lakini wakati huo huo tuendelee kushibisha roho zetu katika kuijua kweli yote. Kwa tutaendelea na tutasimama na ule msingi wetu wa neno kama tulivyoanza wakati ule, Marko 12 mstari wa 29, lakini tutasogea kwenda mstari wa 33. Kwa sababu lazima tujue tunapoongelea sadaka, na sasa tunapoongelea sadaka zetu na hali ya mioyo yetu, lazima tujue tunamwelekea nani, tujue tunamtizama nani. So tusipokuwa na ufahamu tunamtizama nani, tunamwelekea nani, tunaweza tukafanya haya mambo yakaonekana ni ya kawaida sana, wakati yana maana kubwa sana katika maisha yetu na katika ulimwengu wa roho na hatimaye katika uzima wetu wa milele.
Ndio.
Kwa lazima tujue dhahiri kwamba Mungu ni mmoja, Bwana ni mmoja.
Ndio.
Akili zetu, nguvu zetu, roho zetu na vitu vyote vinavyohusiana na maisha yetu lazima tuvielekeze kwake, maana ni mmoja. Haleluya.
Amen.
Mungu ni mmoja. Sasa napendaga kuwaambia watu, kuwauliza watu, wewe nguvu zako umewekeza wapi? Moyo wako umewekeza wapi? Roho yako umewekeza wapi? Akili zako umewekeza wapi? Hivyo vitakuongoza kwenye hali yako ya moyo. Kwa mfano, tukija kwenye kesi ya ushuhuda tuliousikia, akili zake, moyo wake, nguvu zake aliziwekeza wapi? Aliziwekeza kutizama kuimprove maisha yake, sio kutizama kutengeneza mahusiano na Mungu. Hatutengenezi mahusiano na Mungu kwa kuanza moja kwa moja na sadaka. Tunatengeneza mahusiano na Mungu kwa kumkubali kwenye mioyo yetu, tumfahamu, tumjue, tukae kwenye njia yake.
Ndio.
Ndipo yeye anaweza kusema vizuri na sisi juu ya utoaji wetu.
Imani yako umeweka kwenye nini? Kwenye haya maisha ama umeweka kwa Mungu? Ukiweka kwenye haya maisha, utatoa sadaka kwa sababu ya kuimprove maisha, wakati sadaka haziko kwenye kuimprove maisha. Sadaka ziko kwenye kujenga mahusiano na Mungu.
Ndio.
Kwenye Zaburi ya 55 mstari wa 5 kama sikosei.
Zaburi ya 55 mstari wa 10.
Yes. Wa 5.
Wa 5. Maandiko yanasema hofu na tetemeko.
Hapana, kwa nimesoma mstari wa tofauti. 50 mstari wa 5.
50 mstari wa 5 anasema, Nikusanyieni wacha Mungu wangu,
Yes. Nikusanyieni wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami,
waliofanya agano nami Kwa dhabihu.
kwa dhabihu.
Dhabihu ni sadaka. Kwa hiyo tunavotoa sadaka tunaingia agano na Mungu. Tunavotoa sadaka, lengo ni kutengeneza mahusiano na Mungu. Mungu alitoa sadaka ya mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili kutengeneza mahusiano na sisi. Ndio essence ya sadaka. Na ndio maana tunatakiwa tuangalie hali za mioyo yetu. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunatoa sadaka, ndani kuna uchungu, kuna ghadhabu, kuna kutokusamehe. Unajengaje uhusiano na mpokea sadaka? Huyu Mungu aliyokuumba, aliyokufanya, ambaye ndiye anatakiwa kupokea sadaka, sadaka zako hazitakuwa na hiyo sifa ya kupokelewa kwa sababu ya hali ya moyo wako. Kwa hiyo lazima tuanze kwa kumjua Mungu. Yeye ni mzuri, yeye ni mwaminifu. Ukienda kwake una shida, ingia tu kwenye toba kwanza. Tengeneza uhusiano kwa njia ya toba. Lakini ukitoka unakotoka unasema unaenda kupanda, utakuwa umetoa sadaka yako ama yoyote ile utakuambia utakuwa umetoa. Mungu hataipokea, ila mchungaji atakuwa amepata pesa. Sio kama mnanielewa ndugu zangu. Mchungaji atakuwa amepata pesa, kanisa litakuwa limepata pesa, lakini wewe sadaka yako haitakuwa imefika kwa Mungu.
Ndio.
Tuangalie kesi ya watangulizi Habil na Kaini.
Sawa.
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kianza mstari wa 3.
Ndio.
Maandiko yanasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi,
Akaleta mazao ya ardhi,
sadaka kwa Bwana.
Sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta mazao.
Habili naye akaleta
Sorry. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali, hakumtakabali, yes, wala sadaka yake.
Hakumtakabali, Wala sadaka yake.
Kaini akaghadhibika sana.
Kaini akaghadhibika sana. Kilichopelekea Kaini aghadhibike ni kitu gani? Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu alikataa mazao, Mungu alikuwa anapenda wanyama. Hapana.
Na ni kweli watu wamesema hivyo.
Hapana, ni hali ya moyo ya Kaini, hali yake ya moyo. Sasa ghadhabu inatokea wapi? Ilikuwa ndani. Kwa sababu kinachomtoka mtu ndicho kilichojaa kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa hiyo issue haikuwa mazao. Na hapa ndipo tunapoona value ya sadaka yako inatokana na kitu gani. Hali ya moyo wako ina determine, inapelekea ubora wa sadaka yako.
Ndio.
Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 4 inasema kwa imani Habil, kwa imani, kwa imani. Manake moyo wa Habilu ulijawa na imani kwa Mungu. Kaini ndani yake kulikuwa na ghadhabu, imekaa imetulia kimya. Sasa kuna ghadhabu, kuna chuki, kuna hasira. Mungu yupi atapokea sadaka yako? Mungu aliyekuumba, aliyekufanya hatapokea.
Na asipopokea hautaona matokeo.
Ndio.
Kwa kulikuwa na ghadhabu ndani yake, hali yake ya moyo haikuwa njema. Ndio maana maandiko yanasema akamtakabali Habili, alafu akaitakabali na sadaka yake. Maana kulikuwa na vitu viwili.
Kumbe pana vitu viwili.
Pana yeye mwenyewe na pana sadaka. Kwa hiyo Mungu hawezi kuipokea sadaka yako kama hali yako ya moyo haiko sawa. Kwa hiyo anaiangalia kwanza hali yako ya moyo, ndipo anapokea sadaka yako.
Ndio.
Na hata maandiko yako wazi, akamtakabali Habili na sadaka yake. Lakini Kaini hakumtakabali wala sadaka yake hakuitakabali. Kwa inaanza hali yako ya moyo mbele za Mungu kabla ya sadaka yako. Moyoni mwako kuna nini? Kuna manunguniko, kuna chuki, kuna visasi, kuna ghadhabu, kuna kunyosha vidole, kuna uchungu. Ndugu yangu, ndio maana unasoma Biblia uelewi. Ndio maana unabaki unasema watu fulani wana neema, wanaelewa Biblia, maandiko. Mtumishi haya madini anatoa wapi? Hali yako ya moyo. Angalia Mithali 15 mstari wa 8.
Kitabu cha Mithali
15 mstari wa 8.
Maandiko yanasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana.
Sadaka ya mtu mbaya. Ubaya uko wapi? Ubaya unakuaga moyoni. Unaweza kuniona mimi niko smart, lakini ndani kumbe ni jambazi.
moyoni
Ndani kumbe ni mwizi. Mtu amevaa vizuri, ndani kumbe binti amevaa vizuri, yuko smart, lakini ndani kumbe ni mzinzi. Hali yako iko moyoni, haiko kwenye muonekano wa nje. Kwa hali ya Kaini ilikuwa ndani, na ndio maana Mungu anamwambia kwa nini kughadhabika? Usipotenda sawasawa, je, hautapata kibali? Ukipata kibali, maana yake na sadaka yako itakuwa imepata kibali.
Okay.
Si unaelewa mtu wa Mungu na wasikilizaji?
Ndiyo. Ndiyo.
Hali yako ya moyo. Wenzetu kwenye Biblia sadaka zote zilikuwa na matokeo, iwe ni zaka, iwe ni malimbuko, iwe ni sadaka za kuteketeza, iwe ni sadaka za amani, sadaka za shukurani, nadhiri zao, kwa sababu ya hali ya mioyo yao ilivyokuwa mbele za Mungu. Walimpenda Mungu wao, mioyo yao iliwekezwa kwa Mungu. Unajua, unawekeza kwa Mungu, bado utalima, bado utafanya kazi, si unaelewa? Bado utaishi maisha mengine, utakula, utavaa, utalala, lakini hali ya moyo wako umewekeza wapi? Sasa tunafanya kazi kwa nguvu za mwili na akili ya kawaida, lakini hali ya moyo wako umeweka wapi? Ndio maana Marko ile tunaposoma ile Marko 12, tusome huo mstari
Marko 12:29.
kuanzia 29,
Maandiko yanasema, Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndio.
Nawe mpende Bwana Mungu wako
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote.
na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Endelea.
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Nafsi yako.
Sijui kama unafanya hivyo, lakini Mungu anaangalia hali ya moyo wako.
Ya moyo.
Unampenda jirani yako kama nafsi yako, au uko bize unanyosha vidole, au uko bize wewe unaona unajua zaidi ya mwingine, au uko bize unahukumu? Endelea.
Na ya pili ndiyo hii. No. Okay, bado tuliosoma. Okay. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Yes.
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye,
Mungu ni mmoja, Hakuna mwingine ila yeye,
na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote,
Kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote, na kwa nguvu zote,
na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako,
na kumpenda jirani kama nafsi yako,
kwafaa kuliko sadaka nzima ya kuteketezwa na dhabihu zote pia.
kwafaa kuliko sadaka nzima ya kuteketeza na dhabihu pia. Upendo. Ndio maana tunaongelea hali ya moyo. Watu wameinvesti kwenye sadaka, wametoa, wamejitoa, lakini ndani wana ghadhabu, wana hasira, wana manunguniko, wana visasi, wana mapando ambayo sio. Utakula hasara. Inaweza ikawa duniani, lakini inaweza ikawa siku ya mwisho mbele ya kiti cha hukumu, utakula hasara. Kwa lazima ukubali kupenda, ukubali kuchange, kwa sababu hali ya moyo inatengenezwa kwa urahisi kwa upendo. So mwenye kupenda hawezi kuchukia.
Ndio.
Mwenye kupenda hawezi kukasirika.
Ndio.
Mwenye kupenda hawezi kushika mtu ndani ya moyo wake akamchukia.
Ndio.
Mwenye kupenda hawezi kunung'unika. Mwenye kupenda hawezi kuhukumu. Mwenye kupenda hawezi kulalamika. Kwa tupate kuelewa, maandiko yatuongoze tuweze kukaa kwenye mstari. Maandiko yatuongoze tuweze kukaa kwenye mstari, kwa sababu mwishoni mwa siku tutawajibika kwake yeye aliyetufanya, aliyetuumba, aliyoweka hiyo pumzi ya uhai.
Ndio.
Hata sasa unaweza ukawa huko kitandani unaumwa, unaweza ukawa huko maskini sana kupita kiasi. Wekeza ufahamu wako kwa Mungu, kwafaa sana kuliko sadaka. Kumjua Mungu kwafaa sana, kumtii Mungu kwafaa sana, kumsikiliza Mungu na kumwelewa kwafaa sana kuliko sadaka yote.
Ndio.
Sadaka inafuata baada ya hapo. Na ndio maana nasisitiza mara kwa mara, Mungu ni mmoja. Ukimjua huyo uko salama.
Ndio.
Haujamjua, kumsikia ni ngumu, kumwelewa ni ngumu.
Ndio.
Hivyo kutoa sadaka yako itakuwa ni ngumu. Mwishoni mwa siku utapotea kama alivyopotea huyo mama. Yeye angalau ameona. Inawezekana wewe hujatambua kama umepoteza. Inawezekana hujatambua.
Na inawezekana ni kwa sababu pia ya tokeo alilokuwa analihitaji halijaonekana kule wakati ambao walikuwa wameahidiwa.
Lakini namna Yes.
Kwa hiyo imekuwa ni mapema kutambua.
Yeye imekuwa ni mapema kutambua. Lakini hata na wewe leo ukianza kujitathmini, utaona kwamba hapa hapana, kuna kitu nimepungua, namhitaji Mungu zaidi, nahitaji msaada zaidi, nahitaji uelewa zaidi. Ukifanya tathmini, kwa mfano walioko makazini wenye kipimo cha mapato, mimi napendaga kuambia ukiwa mfanyakazi mbele za Mungu unahesabika ni maskini. Nitakuja kukupa hilo andiko. Kwa sababu ukinyimwa tu mshahara wako uko kwenye shida. Nitakuja kukuonyesha hayo maandiko. Lakini nataka niseme nini kwa mfanyakazi? Kama mshahara wako aliyokupimia mshahara alianza kucheki hali ya maisha, bei za vyakula, bei za niseme commodities zote za mahitaji ya mwanadamu, akakupimia mshahara 200,000, akakupimia mshahara 500,000, akakupimia mshahara 1,000,000, 2,000,000. Kama haikutani, there is something wrong. Kama haikutani, there is something wrong.
Haikutani.
Kuna kitu hakiko vizuri.
Ndio.
Kuna kitu, na hicho ni hali ya moyo wako. Unalipa zaka, unatoa sadaka zote, unajitoa kwa hali na mali, Hakuna kugrow, mishahara haikutani kwa mfanyakazi, ndani kuna shida. Jitathmini, kwa sababu kumpenda Mungu kwa moyo wako wote kwafaa sana kuliko sadaka.
Ndio.